Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam wamekubaliana kwa kauli moja kwamba ni lazima waweze kufanya mabadiliko makubwa hasa sehemu ya kati yao ya ulinzi kabla ya kutia mguu katika ligi ya mabingwa mwaka Agosti mwaka huu. Wekundu hao wa Msimbazi wamefanya uamuzi huo baada ya kukerwa na ufanisi wa safu hiyo hasa kwenye mechi mbili za watani wa jadi msimu huu, ambapo moja waliambulia sare ya mabao 2-2 na kisha mechi iliyofanyika weekend iliyopita wakaweza kupata kipigo cha bao 1-0. Habari za uhakika ambazo tumezipata ndani ya Simba ni kwamba baada ya mechi ya Yanga weekend iliyopita wamekubaliana kwamba usajili wa kwanza kabisa kufanyika sasa ni mabeki watatu, wawili wa kati na beki mmoja wa kulia. Lakini kama hiyo haitoshi, mmoja wa viongozi mwenye ushawishi mkubwa ndani ya Simba alisema kwa sasa wanafuatilia kwa ukaribu mawasiliano ya wachezaji wao ili kuangalia kama kuna hujuma yoyote katika safari ya kuelekea ubingwa. Alisema bodi ilikutana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck akawaambia Sven anataka mabeki wasiopungua watatu, wote wawe na uwezo mkubwa wa kucheza katika nafasi hiyo, ila mmoja wao awe ana uwezo wa kucheza kama mlinzi wa kulia. Jambo lingine ambalo lilieleza kwetu ni kuwa wachezaji wengi wa Simba wameonekana kutumika sana na umri umekwenda. Kwa maana hiyo anahitaji kusajili pia wachezaji vijana kuanzia katika eneo hilo la safu ya ulinzi na kuwapata waliokuwa bora zaidi ya Erasto Edward Nyoni pamoja na Sergio Pascal Wawa. Kwetu uongozi tumepokea mapendekezo yake na ambalo tumemwahidi ni kwamba tutampatia bajeti kubwa ya pesa ili kusajili mabeki hao watatu ili kutengeneza safu bora ya ulinzi kutokana na jinsi ambavyo Sven atakuwa anaweza kutaka, jambo ambalo hata kwetu tumeliona kuwa nafasi hiyo ina shida tangu msimu huu kuanza, alidokeza kiongozi huyo wa bodi ya kurugenzi. Habari pia zinaeleza kwa undani kwamba tayari ofisa mtendaji mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa ameshatoa kazi kwa mawakala wakubwa barani Afrika waweze kumtafutia mashine hizo tatu za maana na kama ikiwezekana wasainishwe kabla ya hata msimu haujaweza kumalizika. Pia tumebaini kuwa uongozi wa Simba unaweza kuachana na mabeki wawili Brazil Tairone Santos pamoja na Yusuf Mlipili ambao wamekuwa hawatumiki mara kwa mara kwenye kikosi hicho kama ilivyo kwa Erasto Edward Nyoni, Sergio Pascal Wawa na Kennedy Juma ambao wanacheza kwenye nafasi hiyo. Lakini wao wawili kati yao safari inaweza ikawakumba kunako kumalizika kwa msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Simba siku ya Jumatano walicheza mechi ya mzunguko wa 28 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Singida United katika kikosi ambacho kilikuwa na mabadiliko hasa katika eneo la beki wa kati walipomkosa Erasto Edward Nyoni ambaye atakuwa nje kwa muda wa wiki mbili baada ya kuumia mguu, pamoja na Kennedy Wilson Juma ambaye ameomba ruhusa ya kwenda kumaliza matatizo yake ya kifamilia. Kwa hiyo hichi ndio kinachoonekana kufanyika ama kufikiriwa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kutokana na hichi ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni, kupoteza mchezo wa watani wa jadi kumeiamsha board kama tulivyoweza kusikia, na wanajipanga kuweza kusajili mabeki watatu kama jinsi ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck ameweza kueleza, na kitu ambacho kinaweza kuonekana, mabeki wengi wa klabu ya soka ya Simba wanaonekana kutumika sana, lakini pia umri umeweza kusogea. Mtu kama Erasto Edward Nyoni ameshalitumikia sana soka la Tanzania, pia timu ya taifa ameshatumikia sana, kwa hiyo anaonekana umri wake kwenda na kuweza kuchoka, hawezi kuwa na fiziki ile ambayo pengine alikuwa nayo misimu minne mitano iliyopita. Lakini story hiyo hiyo ipo kwa Sergio Pascal Wawa ambaye naye anaonekana umri umeshakwenda pamoja na kushindwa baadhi ya majukumu ambayo anakuwa anapangiwa na mwalimu Sven Vandenbroeck. Ndio maana mwalimu ameweza kutoa oda ya kusajiliwa mabeki watatu. Lakini pia tetesi ambazo zimeweza kuwepo za Yusuf Mlipili kuweza kuondolewa kikosini kutokana na kutopata nafasi, lakini pia mambo ya kinidhamu ambayo amekuwa akikumbana nayo Yusuf Mlipili na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na baadhi ya viongozi kuhusiana na suala lake la kukutwa na baadhi ya vitu vilivyokatazwa michezoni kama matumizi ya bangi na vitu vingine vinaweza kumfanya Yusuf Mlipili asiweze kurudishwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuna taarifa za Senzo Mazingisa kuwasiliana na baadhi ya mawakala wakubwa kabisa barani Afrika.
Afrika kwa ajili ya kumtafutia mabeki watatu wa nguvu ambao watakuja kutengeneza safu mpya ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya msimu ujao, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kama jinsi ambavyo tunaona Simba iko vizuri kabisa kuelekea kutoa ule ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mkono wa kwaheri unaweza kuwakuta baadhi ya nyota ambao wanaonekana sasa hivi kama kazi vimewashinda, akiwemo Yusuf Mlipili ambaye yeye anaonekana kuweza kushindwa kupick ndani ya kikosi cha mwalimu, hasa mwalimu Sven Vandenbroeck. Lakini pia Sergio Pascal Wawa anaweza kasalia pengine msimu mmoja ama misimu kadhaa inayokuja, lakini Brazil Tairone Santos naye safari inaweza kumkuta, na ukizingatia huyu ni Brazil na pengine hajaonesha kile ambacho mwalimu anakihitaji kutoka kwake, ama wanatazama kuleta mtu ambaye ana ubora zaidi. Kwa hiyo wanaweza wakabakia tu Sergio Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni pamoja na Kennedy Wilson Juma, ndo wanaonekana mabeki ambao wataendelea kusalia kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa msimu unaokuja, katika kuhakikisha kwamba kikosi kinatengenezwa katika ubora ambao wataweza kucompete sio tu kwenye michuano ya ndani hapa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa, hasa michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ndo changamoto hiyo ambayo viongozi wa Simba wameona waidiscuss muda na wakati kama huu, na ukizingatia safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba imekuwa na ile inconsistency, yani kuruhusu sana mabao kwenye michezo kadha iliyopita, lakini pia ukitizama msimu huu haijafanya sana vizuri, consistency ya wachezaji imekuwa ndogo sana, Nyoni akisumbuliwa na majeraha, lakini pia tumemshuhudia Tairone Santos naye akiwa na makosa mengi binafsi. The same kwa Sergio Pascal Wawa, wanaonekana kuwa na partnership ambayo inashindwa kufanya kazi, na ukitizama malengo makubwa ya uongozi pamoja na bodi ya wakurugenzi ni kuhakikisha kwamba msimu ujao wanakiwasha sana kwenye michuano ya CAF Champions League, angalau wafike hata hatua ya makundi katika michuano hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kufanyiwa kazi ndani ya Simba. Lakini pia mwalimu Sven Vandenbroeck, kama utakumbuka, tangu siku ameweza kutoa mapendekezo kunako dirisha dogo la usajili, alikuwa akihitaji asajiliwe mabeki wawili ambao mmoja wao angetumia mguu wa kushoto, lakini haikufanikiwa hivyo kwenye dirisha dogo la usajili, na tukashuhudia akisajiliwa tu wachezaji ambao wanacheza nafasi za mbele kama Shiza Kichuya pamoja na Luis Jose Miquissone, lakini mabeki hakuweza kusajiliwa. Lakini pia tulishuhudia mwalimu akicancel usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea pale Coastal Union, akitanabaisha kwamba ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, lakini haoni kama ataweza kufit kwenye mifumo yake, kitu ambacho kilifanya uongozi uweze kucancel hiyo transfer ambayo ilikuwa imeshafanyika, na Bakari alitakiwa abaki Coastal Union kwa mkopo mpaka pale ambapo msimu utamalizika, kisha aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba kunako dirisha kubwa la usajili. Lakini mwalimu aliweza kucancel hiyo transfer, na kama sasa hivi tunavyosikia usajili pia Yusufu Mlipili ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, naye anaweza akapewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kuna sura mpya nyingi ambazo zinaweza zikaingia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa ajili ya kuimarisha safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo pia mahitaji mengine ya mwalimu, anahitaji beki wa kulia ambaye atakuja kumsaidia Shomari Salum Kapombe, ambaye tumeona mtu kama Haruna Shamte ana uwezo mzuri wa kucheza, lakini inaonekana kama hivi Simba sio level yake ya kucheza kutokana na uwezo ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo ambayo Shomari anakosekana. Hana kile kitu ambacho mabeki wa kulia wanatakiwa wawe nayo. Kwanza skills ya kushambulia inakuwa ni kidogo, lakini pia skills ya kukaba. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kuwa na mchezaji ambaye anacheza beki ya kulia lakini anashindwa kuonesha kile ambacho mwalimu pengine anaweza kukitaka. Kwa hiyo mabeki ambao watatu watakuja kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, wawili wanacheza central back passe, yani mabeki wa kati peke yake, alafu mabeki wawili, beki mmoja ambaye ni watatu atacheza central back, lakini ana uwezo pia wa kucheza beki wa kulia akimsaidia Shomari Salum Kapombe katika upande ule. Kwa hiyo tuendelee kusubiria mabadiliko haya ndani ya kikosi cha Simba, lakini kama yataleta mabadiliko chanya kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba wamekuwa na hamu nayo sana kwa ajili ya kufanya vizuri, hasa wakichagizwa na matokeo ambayo waliyapata msimu uliopita chini ya Patrick Aussems wakifanikiwa kufika hatua ya robo finali katika michuano hiyo. Kwa hiyo so far Hili ndo ambalo nimeweza kukusogezea muda na wakati kama huu kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa ningependa kusikia kutoka kwako, unahisi ni nani na nani ambaye kwenye safu ya ulinzi ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam anastahili kubaki na nani ambaye anastahili kupewa mkono wa kwaheri katika kikosi hicho? Unamzungumziaje Kennedy Wilson, Serge Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni? Unahisi watu hawa watatu wanatakiwa kuendelea kubaki ama yupi na yupi aweze kupewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara? Hawa si wengine ni Simba Sports Club.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.